Asante sana. Kazi ya Mungu haina makosa. Sisi tulimpenda, lakini yeye ameona inamfaa zaidi kumchukua. Kwa hiyo ni kuomba tu kumshukuru. Yeah.
Ukiwa kama moja ya kijana ambaye unachipukia vizuri zaidi kwenye kazi ya uigizaji, hususa sasa hivi mitandao ya kijamii inafanya wepesi sana. Uliwahi kufanya naye kazi Fred?
Yeah, Fred nishafanya naye kazi, tulifanya naye series moja ya Big Father JB inaitwa Report, ambayo role yangu na yake ilikuwa inaingiliana. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimecheza naye yani, kwa hiyo nimemfaidi. Ni mtu ambaye ana mchango pia kwenye kukua kwa career yangu ya uigizaji. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu of course. Kabla hata ya kufanya hiyo kazi tumekutana sehemu nyingi sana. Tunaongea, tunawasiliana na namba yake. Kwa hiyo ni jambo la kuumiza sana kwamba unaona ile namba sasa hivi haifanyi kazi tena, unaenda kuifuta, sio labda kwa kugombana, sio kwa sababu yoyote, labda akabadilisha simu. Yaani mtu ambaye hatuko naye. Kwa hiyo ni huzuni sana.
Kama tasnia, ukiwa kama mwigizaji, unaweza kusema mmepoteza mtu wa namna gani, muhimu kiasi gani?
Ni pengo kubwa kwa sababu Fred atabaki kuwa Fred. Fred cast yake ni ya tofauti. Mtatafuta mtu kama Fred lakini hamtampata, mtapata mtu ambaye anafanana na Fred, ila hamtampata Fred. Kwa hiyo yani pengo lake ni kubwa, ni mtu muhimu, alikuwa na role nzuri, ni mwigizaji mzuri kama umefuatilia uchezaji wake. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni cast tofauti sana. Yeah. Tukumbuke mazuri yake, tukumbuke kumuenzi, lakini pia tumrudie Mungu kwa sababu tumeona kuna series ya kuondokewa na watu. Kwa hiyo hii inatukumbusha kufanya ibada, kutubu, yeah, hivyo. Tufanye ibada, turudi kwa Mola wetu, tukumbuke kwamba yeye yupo na yeye ndiye ambaye anaamua na anayepanga. Ya, kwa wakati tunatafuta riziki, tunaomba furaha katika maisha yetu ya kila siku, lakini tumuombe pia atupe mwisho mwema. Yeah.
Enzo kutokea Jua Kali Series pia na yeye ni mojawapo ya waigizaji ambao wamefika hapa Mtua maeneo ya Maji Chumvi kwa ajili ya maombolezo kwa mpendwa wetu Fred ambaye alikuwa pia ni mwigizaji mwenzake. Kuna mawili matatu inabidi tuyapate kutoka kwake. Bro, ni aje?
Alhamdulillah.
Kama kaa.
Kama kawaida kaka.
Pole sana kwa msiba.
Nashukuru, pole kwetu sote.
Msiba kwa mara ya kwanza taarifa ulipata ukiwa wapi?
Of course sasa hivi tunapata kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu muda mwingi pia tunatumia kwenye mitandao. So unaona like what? Ndo kweli itabidi uconfirm kwa watu wa karibu ambao wanafanya naye kazi kwa karibu. Ukipata confirmation hiyo tumepata kwa bosi wangu pia Lamata akaniambia ndo hivyo limetokea, imehappen. Kwa ni habari mbaya kiukweli, lakini ni ambayo hatuwezi kuikwepa. Tunashukuru Mungu tu.
Uliwahi kufanya naye kazi labda kwenye kipindi chake cha uhai?
Hapana, sijabahatika kufanya naye kazi. Kwa hiyo bahati ya kufanya naye kazi marehemu sikuipata, lakini najua na naheshimu uwezo wake ambao alikuwa nao kwenye filamu. Yeah.
Mwanzoni alikuwa anaanza kama producer lakini baadaye akaja kuwa mwigizaji. Movement zake ulikuwa unaziongeleaje wewe kama Enzo?
Mi ni producer pia, I'm an actor. Kwa stress ya uproducer ukisema kwa wewe sasa ukisema alianza na uproducer afu akamalizia kwenye uigizaji, najua stress ya kuwa producer ikoje. So naheshimu movement zake. Amejitafuta mpaka leo tuko hapa, unanioji kwa ajili yake. Kuna kitu amekifanya.
Kwa kumuenzi, kitu gani unatamani tasnia, mashabiki, lakini pia kwa watu wanaofuatilia movie, kitu gani tumuenzi ili kidogo ionyeshe faraja kwa familia na watu wanaompenda?
Kwa sasa ama kwa maisha yote? Kwa maisha yote ni kuendelea tu kumuongelea mazuri aliyofanya na kusahau yale mabaya ambayo tunahisi huenda amefanya mwanadamu. Kasoro mwanadamu ambayo tumeumbwa nayo sisi ni kusahau pia na kukosea. So pale ambapo tunaona amekosea tusamee, na Mwenyezi Mungu anasamee na tunamwombea asamewe. Lakini kingine, kwa kazi zote alizozifanya, uzuri hizi kazi zetu brother zitaishi maisha yote, yani chochote. Kwa hiyo hata mtu ukija kusema huyu msanii alikuwa mzuri akikubishia, una play tu scene yake. Alafu anasema yes, huyu jamaa alikuwa amefanya kitu. Yes.